Hapo ni kuweka mgumu mgumu tu.
Sema cha ajabu utakuta sasa ile.
Paving kuchorea pande za Kimara Bonyoka.
Yaani unapotoka huko hapo, sawa? Umesikia?
Ndio.
Yaani unapotoka huko hapo tukisha sambaza huko, unapopiga la tunapima mwingine.
Inazidi kuwa fresh,
Yaani hapo ndipo sasa kukiingia huko kwa tunakauka.
inazidi kuwa fresh.
Ina maana hata ukichelewa tu huko utakuwa na wenyewe unakauka.
Oh na na.
Ambaye ndio Kigamboni jamani, kula upepo wa bahari.
Kigamboni.
Kuna mtoto kule. Yana chuo. Sasa naenda sisi tunaenda pale kutoka Nyerere pale.
Nenda kusoma jioni.
Eh, nenda chuoni.
Eh, tuna kaunta buku mwanangu.
Unauliza kaka unasomea nini?
Hii ni paving kuchorea, ila aina ya kitunguu tunazidi kuwa fresh
Eh, baba mimi anasomesha tena, niko form 9.
Naambia anasomea scholarship.
Eh, niko form 9.
kama kawaida
Na maka anakwambia ah, wewe unakaa kiwapi? Unakaa huko Mbezi huko. Kwa Mkunguni sijui. Sio huku kituo cha Nyerere huku. Kuna mitoto huku dogo. Mbea Maka utakuta msahau mke wako tukuu watukui huko.
Atamsahau tununu.
Utamsahau Mnyakyusa. Ah, bwana kukubali. Kigamboni?
sana.
Anakwambia mwanangu pale Mwalimu Nyerere ukienda pana mabinti pia. Hebu tena kitu.
Yaani ile litwiga ile ningelipata ile. Ah, ila namtaka Kayoka. Nikamwambia kimeumana, mng'ang'ania na bosi wako.
Yeye anakimbia kimbia, mimi siko tukoota mimi na yeye pale. Anaenda huku anaenda huku. Mimi nilimgundua kwamba huyu pale anaimbisha.
Ah, ulimgundua?
Sasa baada ya kuja huyu bwana sasa ndo akaanza kuniambia, "Oe, naona nilikuwa nafuatilia yule. Naona kama anaenda tena kwa jamaa. Anahitaji mimi. Sasa mimi nachokifanya kuchukua kile kitabu."
Ila Maka.
Hapo kile kimepinda mguu, si ulikuwa ni hivi? Maka yule.
Eh, tunampata.
Eh.
Timu ile. Ile timu ile.
Kule linasemaje? Kule tunaenda kufanya kazi.
Eh.
Bosi wa kike, bosi mkali. Unajua vipi?